Itatusaidia kwa sababu sie wanawake tunaoneka hatuna haki, hatuna hasa haki wala hatustahiki kumiliki kitu chochote. Wanaostahiki kufanya hivyo ni wanaume, lakini saa hizi serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutoa hati kwa mtu wowote.
Ni maadhimisho ya wiki ya ardhi ambapo Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar imehakikisha inatoa hati miliki kwa wamiliki wa mashamba lakini pia na wale wa majumba. Wananchi hawa wameonyesha kufurahishwa na utoaji wa hati hizi. Uga TV tumeona ni vema kuwepo hapa na tutaendelea kukujuza.
Kwa jina naitwa Nasro Ali Salum, mkazi wa kijiji cha Shehia ya Mbuyuni mkoani Pemba, karibu na soko la samaki, ndo kijijini petu nyumbani. Si nimepitia, sikupata mashaka aina yoyote. Changamoto ndogo ndogo zimo tu za kibinadamu, lakini hakuna kasoro yoyote. Na baadaye imefikia muda nilikuwa kama nakata tamaa kidogo, lakini kupata mawasiliano nimepata faraja kama hati leo nakuja kukabidhiwa, na nafsi yangu nimejitosheleza, wala sijaiona serikali mapungufu yake, ila ni udhibiti mkubwa tu. Nimeridhika na hapa tulipokushafikia. Hivi sasa napanda miembe, minazi, mishelisheli, mifenesi, mikarafuu moja moja, miparachichi, ili kuiboresha green kwanza ikae vizuri. Kwanza katika kisiwa tulichonunua, sehemu yenye green ya kutosha peke yangu ni mie, yote washaikata miti, ila kwenye ile sehemu yangu ya kununua mimi, maana ni sehemu mara nne nanunua hii. Kama wewe ndo miliki, umeniuzia, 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 sasa nakumaliza. Hii ndo hati ya mwisho namaliza huyu mwenye shamba. Hati bado sijakuwa na kiungo muhimu. Hata serikali itakuja niuliza nipe uthibitisho wa hapa kumiliki na yumba, lakini kama na document nitakuwa nafanya mashirikiano kutoka kwa sheha, wanakijiji, mkuu wa wilaya, baraza la mji, mpaka kufikia hapa mote humo. Nimeanza kwa sheha, wanakijiji, watu wazima, nimewakusanya warasi wa hilo shamba, tumeshirikiana kununua pande hadi pande, pande hadi pande, mpaka leo nalimaliza.
Jina naitwa Asha Faki Juma, naishi Pujini Dodo. Alizungumzia kwa furaha, tuna furaha hasa katika nyoyo zetu, tuna furaha katika nyoyo, tuna furaha katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa hii hati miliki, kwa sababu hili inaondosha migogoro katika shehia, katika vijiji, katika serikali, yote hayo migogoro inaondoka. Mimi nina furaha sana ya kuipokea hati miliki ya kiwanja changu au nyumba yangu. Nadhani hapa mgogoro utanimalizikia, sababu migogoro kila pahali ipo. Hii migogoro kila pahali ipo. Kwa hiyo serikali kama serikali twawaomba wafuate shehia moja moja ili watu wapewe hati zao miliki. Na nalishukuru sana hii hati kwa sababu hatuipati kwa gharama kubwa. Ni hati ambayo unapewa hata maskini wa Mungu aweza kuimiliki hati yake, hati miliki. Hiyo serikali twaipongeza sasa. Wanawake itatusaidia kwa sababu sie wanawake tunaoneka hatuna haki. Hatuna hasa haki wala hatustahiki kumiliki kitu chochote. Wanaostahiki kufanya hivyo ni wanaume, lakini saa hizi serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutoa hati kwa mtu wowote, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, kila mmoja anapewa hati miliki kutokana na sehemu yake halisi.
Jina langu ni Bidambwe Ali Ali, natoka sheria ya vitongoji. Kujia hapa ni kutafuta waraka wangu wa kiwanja na nyumba yangu. Fahamu? Kwa sababu ya kuwa palikuwa na mgogoro mkubwa sana kutokana jamaa zake wale mume wangu. Ilikuwa wananambia sina haki kwenye nyumba, lakini mwanamme na mimi twafahamu kwamba nina haki yangu kwenye nyumba. Alinioa toka hana pa kukaa mpaka tukapatafuta pa kukaa, na chanzo cha kukaa matofali niliyatafuta mie mwenyewe. Nikatoa matofali mzigo mzima, nikaenda nikakatiwa ni ndugu yangu, nikampa pesa mkononi, akanambia hana la kugerezea, nikampa, akaenda akanunua na akanikatia matofali, nikaenda nikachukua kwareni, nikaja nikatengeneza jengo. Sasa jamaa zake wote wananilani kwamba mimi sina haki hata chembe ya mchanga. Na mimi kama ni kokoto za kutilia linta, nilikwenda mwenyewe kwa kichwa changu mwenyewe mabondeni, mimi na wanangu, ili twatafuta sehemu ya kukaa, kwamba hatuna pa kukaa, shida ziki moja kwa moja. Sasa wote jamaa zake hawayaoni Wala hawateteleki jambo hata lile moja, kutokana hawana mapenzi na mie. Zitapunguza sana hasa, ndio maana nikaja zangu moja kwa moja mpaka haki miliki. Nikaja nikatafuta sheria za serikali kwamba zinidhibiti na zinipe waraka wangu ili nipate vile kujitetea kwenye haki zangu. Najisikia furaha. Tena najisikia furaha alafu na mapana hasa.
Unaambia vipi jamii kuhusiana na utafutaji wa haki za umiliki wa makazi?
Utafutaji wa haki kwamba wajitahidi sana kuja zao moja kwa moja mpaka haki miliki wakapata haki zao, ili pasiwe na mgogoro wowote.